Karibu sana dadangu.
Asante kaka. Habari za hapa?
Tunashukuru Mungu, mambo sio mabaya, lakini najua ni changamoto gani unazozipitia, najua upo katika kipindi gani cha kimaisha, ila nikutoe hofu, tuko pamoja, lako langu, langu lako, familia yetu ni kubwa mno. Toka umefiwa na mme wako, sidhani kama ndugu zetu wengine wanakusapoti katika changamoto zako.
Hamna. Hamna mdogo wangu, hata mmoja sijamuona.
Mimi ni mdogo wako wa mwisho, lakini leo hii nimeona ugumu unaopitia kimaisha. Nishapita pale nyumbani kwako, zingine naziona, zingine nasikia kwa watu. Imenisikitisha mno ya kwamba wewe huwezi kuja kuniambia mpaka nikuite. Kweli dadangu?
Kweli mdogo wangu, lakini unajua mimi napitia changamoto nyingi sana, na muda mwingine huwa najifikiria kuna wakubwa, we ni wa mwisho kwetu, wapo wakubwa zako wale ndio wangekuwa wenzangu wa kukaa nao kushauriana nao, lakini naona wao wameniacha. Ila nashukuru wewe, tuko pamoja, umeniita hapa, nashukuru kakaangu.
Basi hamna shida dada yangu, mimi nikutoe hofu. Usiku iwe mchana iwe asubuhi, lolote linalokukuta hapa ni kwa mdogo wako, baba moja mama moja. Karibu, karibu kwa ushauri, karibu kwa huduma za kifedha. Sitaki uwe mnyonge dadangu, sawa?
Nakushukuru mdogo wangu, nakushukuru sana. Tena ni hayo ulioniambia nimeyasikia na pia nitayafanyia kazi, kwa sababu hao uliowataja sijamuona mjomba, sijamuona kaka, sijamuona shangazi wala baba mdogo, sijamuona mtu yoyote zaidi yako wewe. Mimi nashukuru sana,
Hamna shida, hamna shida.
nashukuru sana.
Je, unataka ukae hapa tubembee wote?
Hapana, hapa hapa panatosha.
Sawa, mmenawili, nenepa sasa, mko vizuri, lakini kuna kitu sijapendezwa nacho bwana. Kwa nini mmenyoa pembeni nywele, mmejipangusa pangusa pembeni hapa kati, mmeacha kama fidudido? Unajua madhara ya kuacha nywele hapa? Kila nywele moja anakaa ibilisi.
Mjomba, hii ni fashion mpya ambayo imekuja kwa wakati huu. Kwa vijana wengi sana tunanyoa hivi. Umeona? Mimi nadhani kwenye ma TV unaangaliaga wasanii wale wanaimba muziki unawaangaliaga wananyoa hivi vizuri kabisa.
Sasa hiyo ni hatari, hatari yake ni mbaya. Kwa hiyo vijana wengi wakiolewa na nyie mtaolewa kwa sababu mnafuata fashion.
Ah, sio hivyo mjomba, na hii inatokana na kazi ambayo naifanya.
Wewe udereva na fashion hiyo inahusiana nini?
Sasa mimi si kazi yangu hii ya udereva, afu nywele nilivyoacha hivi nafanya kama kata kubebea vifaa vya magari.
Si unywaji mzuri. Nendeni saluni, nyoeni nywele zenu, kama ni brush ama ni ungaunga au ni upala. Sio mnanyoa kama wahuni bwana. Si jambo zuri bwana, uhuni sio mzuri. Uhuni unaanzia kwenye muonekano wa kichwa na vitu vingine. Pia nikupongeze bwana Kamugisha, maendeleo yako ni mazuri. Majukumu unayoyafanya ni majukumu makubwa. Kuilea familia pamoja na mama yako ni jambo kubwa sana. Kwa umri wako hukutakiwa kufanya hivyo, ila ndio familia zetu za Kiswahili. Unafanya vizuri kwenye kazi yako ya udereva, ila shida ipo kubwa na mkubwa hapo. Nyi wenzetu mliosoma sana mnabweteka, mnasubiria kazi za kuajiliwa. Hapana, usitegemee kitu kimoja, lazima ujiajiri mwenyewe. Kama umekosa kwenye kuajiliwa, jiajiri mwenyewe. Ndio maana serikali yetu pendwa ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inatengeneza mitaala bora kuanzia mashuleni, watu waweze kupata formula za kuweza kujiajiri. Unajua uzuri wa kuwa na plan B. Mifano mingine iko wazi. Tukimzungumzia mwanamuziki Hamisi Mwinjuma, mwana falsafa au mwana FA binamu, yule bwana wote tunajua kwamba ni mwanamuziki, ila kumbe mwenzetu alikuwa ana plani B ya siasa, akatoka katika muziki akaingia katika siasa. Hawezi kudhalilika kimaisha yake. Kwa hiyo lazima uwe una plani B, usitegemee kitu kimoja mjomba. Elimu unayo, ila pia tafuta kitu ambacho kitakuwa ni mpango wa kando. Utajikuta unaishi maisha mazuri ya bila kuteseka. Lakini pia wazee, umri wenu huo ni wa balobalo huo. Umri umeenda huo, umri mkubwa. Hatujasingiziwa hata wajukuu wa bandia bandia hata wa Kiarabu. Vipi jamani?
Wachumba wapo, lakini ujue mjomba, sasa hivi kwenye swala zima la kuoa huwezi kukurupuka. Lazima uangalie mwanamke ambaye atakuheshimu mwenyewe, ataheshimu familia na upendo pia kiujumla. Kwa hiyo hili jambo sio la kukurupuka mjomba.
Mimi hilo swala nalifahamu sana mjomba, lakini kuniambia kwamba nijiajiri alafu sina kipato ni zoezi sana. Kwa hiyo ndio maana nasubiria niajiriwe ili nipate kipato, niache kazi kule, nijiendeshe mwenyewe na ajira yangu. Na mjomba tu nikwambie kitu kwamba mimi kama mimi mchumba ninaye. Tena mchumba wangu mzuri tu. Ndio kama ninavyozungumza, nikishakuja kupata kazi, nitakuja kuoa. Na nikija kuoa utakuja kushangaa, lakini mpaka nipate kazi kwanza.
Mwacha uongo bana, wewe mchumba umtolee wapi? Mdogo wangu vipi wewe? Mzoee tu huyu.
Mchumba wako yuko wapi? Yuko wapi mchumba wako?
Yuko mkoani huko.
Ah, uko shule ulikokuwa unasoma? Kwa hiyo kipindi kile unasema mjomba nitumie la madaftari, ulikuwa unafanya mambo ya kuhonga mashuleni huko. Mchumba si uko shule?
Hapana, yeye mwenyewe sio kama ana uwezo mdogo, familia yake kidogo ina uwezo wa kumgea vinauli vinauli vya kuja shule. Kwa hiyo mimi nilikuwa siongi wala nini.
Unansuta kwa hiyo.
Sijamaanisha hivyo mjomba.
Mimi mwongo.
Kivipi yani?
Sikilizeni sasa. Swala hili la kuoa niko very serious. Ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu amelipigia kelele. Mwenyezi Mungu anatukataza zina. Na mifano ametuikia kabisa mfano. Amekufa mtu anatakiwa akazikwe saizi, hapa kuna mtu anataka kuoa au kuolewa. Mungu anasema kwanza tuanze kumuozesha huyu au huyu wa kuolewa aolewe afunge ndoa kwanza, alafu watu wakitoka hapo ndo akazike. Kwa sababu huyu aliyokufa tayari ameshafunga hisabu yake katika dunia. Hawezi kutenda dhambi tena kidunia. Dhambi zake ni zile zile alizozitenda kipindi yuko hai. Mnaona uzito hilo jambo la ndoa lilivyokuwa serious. Msifanye mchezo bwana. Msifanye mchezo na jambo hilo. Mimi ni haki yangu kama mzazi. Mtu yoyote akipata mchumba ameridhika naye, ingekuwa zamani mimi ningeenda kuwatafutia wanawake. Lakini sasa hivi naogopa kuja kutukanwa. Tafuta mchumba, lete, tupeleke posa, uoe haraka iwezekanavyo. Msifanye matendo na hilo jambo. Sawa sawa.
Basi sawa mjomba, manake wewe ushakuwa mseleleko, mtu hawezi kuacha hii.
Si niwazingue kidogo? Kama mnanizoea sasa hivi au niwazingue kidogo?
Hapana. Hapana.
Changamkeni, changamkeni wazee.
Sawa mjomba. Tunashukuru sana sisi mjomba.
Sasa.
She is my baby. Oh. Oh my love, oh my love, oh my love. Oh. Hello.
Halo?
Vipi mambo?
Poa, vipi?
Safi tu mpenzi wangu, kipenzi cha nafsi yangu. Mbona unajibu kama unaumwa hivi? Kuna tatizo?
Hapana, siumwi. Chumvi, kuna kitu nataka nikwambie.
Jamani, kitu gani iko?
Sasa sikia. Kuanzia leo, sasa hivi, mimi na wewe basi. Kwa sababu sasa hivi mimi ni mchumba wa mtu.
Kwa nini?
Nimeamua tu mimi mwenyewe. Hivi karibuni nataka kuolewa. Ukiendelea kunisumbua nitakublock. Na usinitafute tena, iwe mwanzo na mwisho, namba yangu iwe kituo cha polisi.
Hanifa. Hanifa. Hello? Hello?
Penzi likankolea, nilimpa kila kitu hadi moyo nkamwachia, kisha likanogea, kazama kabisa nishindwe kuogelea. Sikuwa mpita njia, niliweka kambi, ni dhahiri nilitia nia, na ni kumbe kuridhia, japo niliahidi vyovyote kumpigania. Umenipa maumivu yanauma sana, hivi ni nani wa kuntibu? Kusema mimvivu, maana yapo mengi hadi nashikwa na aibu. Umeniumiza ukaribu, bebe ameondoka pasipo na sababu. Samona ni tabu, nilidhani angekuwa mjarabu, kumbe mabaya yanaumiza, yanauma ile mbaya. Mapenzi, mapenzi mabaya, mapenzi, mapenzi yanaumiza na huma ile mbaya. Mapenzi, Jabari mwenzangu ananichora mimi mpuzi.